Au kamati maalum ya uongozi wa kanisa na kupata miongozo yote ya kikanisa. Hilo ni jambo la pili. Nadhani wahusika wamepita kwenye taratibu zote. Wamekwenda kwa wazazi, mwanaume amekwenda kwa wazazi, ametoa mahali, si ndio? Au hamna? Amina. Kwa hiyo sasa ninawaleta kwenu. Namleta ndugu Epaphroditus Joel. Epaphroditus Joel, kama yupo apite hapa mbele. Haleluya. Asante sana.
Kijana ya muziki.
Amen, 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 amen. Asante sana. Asante sana. Kijana mtanashati amependeza. Haleluya. Sasa Bwana Epaphroditus, katika wanawake wote kuna yupo aliyemuona.
Anatawala.
Naye si mwingine, anaitwa Rebecca Venansi.
Pale malangoni, sifuni madhabahuni, inukeni, inueni vichwa vyenyu juu, msifuni, maana yule mkombozi anatawala, mfalme wa wafalme, anamiliki, nani kama yeye? Ebeneza. Imbe zaburi.
Haleluya.
Nikitazama mawingu, mimi namuona Mungu katikati ya mbingu, nauona ushindi. Yeye amejivika mamlaka katikati ya nchi anatawala. Yeye amejivika utukufu, mwamba wa Yakobo anatawala.
Amen, amen. Amen. Amen, amen. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Amen. Asante sana Bwana Epafrodatus Joel, katika wanawake wote akaona hapana, yuko chombo yuko chombo ambacho Bwana amemwonyesha. Haleluya. Sasa kisha nitawauliza mmoja baada ya mwingine. Nitaanza kwa mwanaume. Je, Epafrodatus Joel ndiye mwanamke ambaye utaoana naye? Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu, ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyu? Naomba ujibu ndiyo, na Mungu anisaidie.
Ndiyo, na Mungu anisaidie.
Asante sana. Asante sana. Nitakwenda kumuuliza mwanamke. Je, Rebecca Venus ndiye mwanaume ambaye utaoana naye? Unaahidi kutunza utakatifu wako kwa Mungu na kujiweka wakfu, ukisubiri kufunga ndoa takatifu na huyo? Hallelujah.
Wanapendeza, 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 wanapendeza.
Amen. Amen. Sasa uchumba tunapoutangaza unaweza ukatangazwa bila pete na kutumia amana nyingine yoyote, maana maharusi watakayoichagua na isiondoa utukufu wa Mungu, mchungaji atauliza kama wana amana yoyote kuthibitisha ahadi hiyo. Ikiwa amana hiyo ni pete, basi mchungaji atamwomba mwanaume amvike mwanamke huyo pete hiyo, huku akirudia maneno haya.
Wanapendeza, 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 wanapendeza,
Amen. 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 Basi nitamuuliza mwanaume sasa, je, kuna amana yoyote ambayo unataka kumvisha huyu binti Rebeka? Kuna amana yoyote? Ipo. Haya.
Wanapendeza,
Naomba binti, naomba usogee, sogea kwa mchumba wako.
wanapendeza, Pendeza, wanapendeza, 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 wanapendeza.
Amen. Naomba sasa Rebeka, hebu geuka upande wa kulia, kulia kwako. Naomba usogee taratibu. Asante sana. Asante sana. Haya, hebu naomba mkono wako wa kushoto.
Na mtu.
Ehe, kushoto. Hebu sogea tena, naona umesimama mbali. Haya. Sogea, sogea, sogea.
Pendeza, wanapendeza.
Sogea na wewe kidogo. Ehe. Asante sana. Sawa. Sasa nitakwenda kusema maneno haya. Na utanifuatisha. Bwana Epafrodatus, naomba unifuatishe. Kwa pete hii, hivi hakuna maiki? Haya, utanifuatisha maneno haya. Kwa pete hii kwa pete hii,
Kwa pete hii
ninakuahidi wewe
ninakuahidi wewe
kwamba nitaoana na wewe.
kwamba nitaoana na wewe.
Naomba Mungu anisaidie niitunze ahadi yangu.
Naomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Sasa naomba umvishe pete hiyo Rebeka.
Wanapendeza, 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 wanapendeza.
Asante sana. Asante sana. Naomba uinuke binti, inuka binti.
Wanapendeza.
Hebu jamani tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya.
Wanapendeza,
Amen. Hebu tuangalie watu huko. Tuwatazame watu.
wanapendeza, wanapendeza, wanapendeza.
Labda sijui Rebeka, na wewe una amana yoyote? Kama hakuna amana yoyote, basi hiyo pete ambayo ipo? Ipo? Aha, ipo. Haya, sawa. Sawa, kama ipo sasa, hebu naomba uitoe hiyo amana.
Wanapendeza, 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 wanapendeza.
Amen. Ni amana gani? Hebu tuione. Aha, asante sana. Asante sana. Haya.
Hebu sasa naomba ugeuke, geuka, mgeukie mwenzio. Haya, naomba utasema maneno haya. Kwa maana hii niliyoipokea
Mungu aliumba mtu,
Mtu mume na mtu mke,
mume na mtu mke, akawaweka bustani ya Edeni wailime.
Haya. Haya.
Walipendeza Adamu na Eva, walipendeza Adamu na Eva kwa pamoja, walipendeza Adamu na Eva, walipendeza, walipendeza, wanapendeza.
Haya. Kwa maana hii niliyoipokea
Amana hii niliyoipokea
na kuahidi wewe
na kuahidi wewe
kwamba
kwamba
nitakuoa nitaolewa na wewe.
Nitaolewa na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie
Namwomba Mungu anisaidie
niitunze ahadi yangu.
Nitunze ahadi yangu.
Hebu mpatie basi huyo mchumba wako. Asante sana. Asante sana.
Wanapendeza, wanapendeza,
Asante sana. Asante sana. Jamani, hebu piga vigeregere kwa Yesu. Haleluya.
Wanapendeza.
Amen, amen, amen. Sasa naomba mgeukie madhabahuni.
Wanapendeza,
Naomba mje kwenye madhabahu hapa kabisa, kwenye madhabahu.
Wanapendeza, wanapendeza, wanapendeza,
Naomba mje hapa kwenye madhabahu. Nataka tuwaombee. Mchungaji, naomba tuwaombee wachumba hawa.
Wanapendeza, wanapendeza.
Naomba tuwaombee wachumba hawa ambao wametangaza uchumba wao leo. Na jamani, uchumba sio ndoa. Amina. Uchumba sio ndoa. Manake hapa tunatangaza uchumba ili wafanye maandalizi, ili siku ile ambayo itafikia ya kufunga ndoa madhabahuni, ndipo sasa wanaondoka wakiwa wameungana, wamekuwa mwili mmoja. Haleluya. Naomba mpige magoti. Amen. Sasa hebu naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamleta kijana huyu Bwana ambaye siku ya leo Bwana ametangaza uchumba Baba kwa ajili ya kuoana na binti Rebeka. Baba, naomba Mungu ukawabariki Baba, tangu Bwana siku ya leo wakafanye maandalizi ili Bwana siku itakapofikia ya kuungana pamoja wakaweze kuwa mwili mmoja, wakalinde utakatifu wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Baba Mungu mtakatifu, ninawatamkia baraka, ninawatamkia mafanikio katika maandalizi watakayokuwa wakijiandaa kwa ajili ya siku ile Bwana, siku ya kufunga ndoa.
Baba, naomba Mungu kapate kuonekana. Onekana Bwana wa milele, ukifungua milango ya baraka, ukawafanikishe Mungu wa milele. Baba, wakapate fedha kwa ajili ya maandalizi ya harusi ile Bwana itakayofanyika katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawabariki, ninawabariki katika jina la Yesu, ninawabariki katika jina la Yesu. Asante Mungu wa milele, asante Bwana wa utukufu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Asante. Asante. Asante sana. Asante sana.
Kweli wanapendeza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ibada hii inaishia hapa. Nitamleta mchungaji kama kuna picha, kama kuna baada ya picha, alafu kama kuna kuwapongeza, basi nimwachie mchungaji sasa. Karibu.
Wanapendeza.
Asante sana baba. Jamani, tupige makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Limekuwa lijawa. Limekuwa lijawa.
Kweli wanapendeza.
Jamani, pigia Yesu makofi mazuri. Alafu nikuombe sasa mimi kabla sija.
Wanapendeza.
Asante, kamata kwanza kule fundi mitambo. Kabla mimi sio MC wa hilo jambo linaloendelea mbele, ila najisikia raha sana kwa vijana wangu kufanya hivi. Haleluya. Kwa kweli vita ilikuwa kubwa sana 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 juu yao, nikiwa shuhuda wa mambo haya. Lakini ashukuriwe Mungu ni mwema, hatimaye jambo limekuwa. Amen. Yeah, mimi najisikia furaha kama baba wa Mr. Epafrodatus, najisikia vizuri, lakini kwa ajili ya binti yangu Rebecca ni jambo zuri sana. Amen. Ya, lakini naamini masuala ya picha mbele yatakuwepo bila shaka yoyote, ila kwa kukomboa wakati, mimi ningeomba baba mchungaji, mwangalizi wangu, kwa namna hii tulivyomaliza ibada tungepiga nao picha hapa kadhaa, alafu wakati huo watakuja kuendelea na utaratibu mwingine. Siwezi kujua sana majukumu ya ofisi yako baba. Karibu, hebu tusimame angalau hapa tupige picha nzuri. Ya, simama hivyo hivyo tu hapo kijana. Yes.
Kweli wanapendeza.
Alafu tunaweka hivi kwa sababu hawa sio ndoa sasa hivi, sawa? Kamata kule. Ehe, hawa hawajawa ndoa, kwa hiyo bado ni wachumba. Kwa hiyo tunaweka hivi mbali mbali. Wewe usiondoke, wewe mbona unakuwa hivi? Tuna moja na huyu wa huku yuko wapi? Tupige na hao, alafu baada ya hapo hawa ni mashahidi wazuri. Alafu baada ya hapo tutapiga nao hawa wawili peke yao.
Kweli wanapendeza. Kweli wanapendeza.
Sasa naomba wale naomba sasa nyinyi mtasogea, alafu ni tubaki na hawa wawili, itakuwa vizuri.
Kweli wanapendeza.
Asante sana. Sasa ni asante sisi, wacha tupungue, ngoja wao wabaki hivyo hivyo walivyosimama, alafu utapiga. Hilo usipeleke mtandaoni ukasema hawa ni wanandoa, tulikuwa na harusi nzuri. Hapana, tunakupa tu kama nafasi ya kumbukumbu. Amen. Ila huwa hairuhusiwi sana kwa sababu sio tukio la ndoa. Ngoja nikae kwa huku ili picha yako iwe nzuri. Ningeomba mama mchungaji wa kanisa hili aje afanye Apige picha nao. Itakuwa vizuri. Mama mchungaji, najua ana majukumu lakini ningeomba.
Kweli wanapendeza.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mtu
Mume na mke,
mume na mtu mke, akawaweka bustani ya Edeni wailime pamoja.
Si tayari? Haya. Wako wapi sasa? Yuko wapi mama mchungaji? Yuko karibu? Anakuja. Haya.
Walipendeza.
Umeona hiyo iliyofanyika mwisho kabisa wa wakati tunamaliza tukio hili, tunakwenda kufanya maombi makubwa kabisa kwa ajili ya familia zote na watu wenye uhitaji wa kuingia kwenye familia. Yuko wapi? Nakula muda wa MC hapa, sijui yako mangapi huko mbele. Njoo mama, njoo. Njoo pige picha na watoto wako. Kaa katikati yao, kaa katikati yao mama, tupate moja ya kwao. Na wewe. Mama anasogeza watoto. Haya bana. Asante. Haya, asante. Mimi sio MC wa jambo hili, siwezi kuambia mpige picha hivi. Lakini asante. Sisi katika ibada tumefikia hapo mwisho. Kwa hiyo kitakachoendelea ni utaratibu wa namna gani. Lakini kabla sijamkaribisha MC, jamani tusicelebrate hata kidogo, baba mchungaji ametoka hapa. Jamani, hebu tusimame kanisa wakati nakwenda kumleta MC wa jambo hili, tusimame pamoja. Tupe muziki sasa ulioenda shule ambao tutacheza. Tupe muziki tucheze. Jamani kidogo wale ambao
wanapendeza.
Sogeni kidogo basi kanisa, sogeni kidogo twende studio. Muziki mzuri. Yatakuja hayo mambo ya mwisho. Ngoja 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 ngoja. Ngojeni, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Vua hata huyu muondolee hili. Mimi sio MC nimesema. Mimi nimesema tu nataka tucheze kidogo. Sasa naona nataka basi sitaki hata tucheze. Tumeishia hapo hapo. MC karibu kwa ajili ya tukio. Haleluya. Tulitaka kuendelea na sherehe nzuri. Ngoja tuendelee. Mataji yatakuja kulingana na utaratibu ambao MC atakuwa nao. Amina jamani. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa unasemaje, tuwaruhusu warudi kwanza? Tuwaruhusu warudi. Asante. Sifa kwanza. Wasifu wacheze wacheze. Sasa nilitaka kucheza tu wakaanza kuvisha mataji, nikaogopa nisije nikaingilia shughuli ya watu. Wanavyotaka. MC karibu, mimi nipungue. Makofi mazuri.
Kijana ya muziki.
Nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hayo makofi hayatoshi, ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ila nisiwe mbea, wamependeza hawajapendeza? Kuna mmoja namuona ni mbea, wamependeza hawajapendeza?
Pendeza.
Hebu sema mwa.
Wanapendeza.
Sema mwa. Kuna mmoja juu anasemaje? Inatosha. Sasa ni wakati wa kuwapumzisha kwanza wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu, mabinti. Haleluya. Wakapumzika kidogo, tuendelee na ratiba nzuri nzuri fulani hivi, tupange mambo fulani hivi yakae vizuri fulani hivi, halafu baadaye tukasherekee nao, au sio? Anasema mbona MC kaongea au sio? Ndio sio? Sasa je, basi nitaomba kawimbo kidogo tu celebrate wakati huo wale wanaowapokea, wanaokaa nao karibu. Mbona dada anazunguka sana simuelewi? Njoo kae karibu hapa. Tunataka watoke wakiwa wanaburudika hivi. Si unajua leo ni furaha eh? Halafu vigelegele sivisikii. Unajua usipopiga vigelegele, huo ni wivu. Haleluya! Wasikae kiti kimoja, bado hawajaoana. Misri na wapi? Basi mnaelewa.
Sasa nataka Misri ijitenge na Kanaani ijitenge. Wanaelewa? DJ wangu nipe mziki wa kuwatoa, halafu nataka anaanza baba kwenda kukaa Kanaani, anakuja mama anaenda kukaa Misri. Twende wote kanisa tusimame tuwapokee. Haya! Ehe. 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 Twende hivi, twende hivi, twende hivi. Ehe. Ehe. Tucheze, tucheze. Tucheze, tucheze. Jamani wamependeza. Haya. Ai. Tunaondoka mdogo mdogo. Tunaondoka mdogo mdogo. Tunaondoka mdogo mdogo. Vigelegele sivisikii mbona? Unajua usipopiga kigelegele hawaondoki hapa. Twende sasa. Aya. Huyo ni baba huyo. Asante mama anapata nyuma yake. Maana baba ni kichwa. Kwa hiyo lazima atangulie mbele. Asante kina mama wanampokea mama mwenzao. Wewe mama hongera sana. Wewe wanakwambia cheka mama wewe. Aha. Usinune wa kwako huyo. Hey. Amekuchagua mwenyewe. Hai, vigelegele nisikie vigelegele. Piga vigelegele kwa Yesu. Asante sana DJ. Sijasikia makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Jamani, huu ndio mwanzo wa sherehe. Sherehe ni watu na watu ni kufurahi. Haleluya. Sasa usipofurahi ukikaa kinyonge, wewe una wivu wa Roho Mtakatifu. Mwangalie jirani, mwambie una wivu wa Roho Mtakatifu. Si unene kwa lugha sasa. Hapa tupo kwenye furaha. Mwambie hapa tupo kwenye furaha. Furahi. Sasa ninalo tangazo moja tu. Naamini kwamba marafiki, ndugu, jamaa na majirani mmekuja kwa ajili ya shughuli maalum. Amina. Najua, sio kwamba sijui, najua. Wapo kina dada waliomsindikiza mdogo wao, wapo wadogo za mtu waliomsindikiza dada yao, wapo kina kaka waliomsindikiza kaka yao, na wapo kina wadogo za kaka waliomsindikiza mdogo wao au kaka yao. Amina. Sasa kuna lile jambo la zawadi. Kama una zawadi binafsi kwa ajili ya rafiki yako mpendwa, aidha ni kaka au mama au dada tuseme, utaandika jina lako. Nitamuomba katibu wangu mzuri sana, utanyosha kidole atakufuata. Nina zawadi ya kikundi, utasema nina zawadi ya kikundi au nina zawadi ya kamati maalum tulioandaliwa. Kwa hiyo utaandika jina lako nilipate hapa haraka sana kabla sijaruhusu mambo ya kunoga. Haleluya. Maana wachungaji wangu pale wanatakiwa kidogo nao wafurahi. Makofi sisikii na vigelegele. Mmenuna? Haleluya. Nitamwomba Heliet popote alipo asimame kwa ajili ya kuandika zawadi. Sasa muone huyu dada haraka sana, nataka kama una zawadi yako, kuna kitu nataka kufanya kwa rafiki yako uliyemsindikiza leo, basi muone huyu dada. Nyosha tu kidole, njoo hapa, tuna kikundi. Unamwandika tu jina lako pale, linanifikia hapa. Piga makofi na vigelegele.
Nikitazama mawingu mimi namuona Mungu
wewe
katikati ya mbingu nauona ushindi.
Msogee sogee kule nyuma wenye zawadi.
Amejivika mamlaka.
Kuna wengine wanasema sina zawadi, kuja nimekuja, haina shida.
Katikati ya nchi anatawala. Yeye
Asante. Tunasogea pale nyuma, usimsumbue katibu wangu, nenda pale. Tulia. Watakutafuta bure wakukose, watu ni wengi mpaka mimi siwaelewi hapa, sijui yupi wa asubuhi yupi wa mchana. Haleluya. Yaani kama wapya mmependeza jamani. Hawataki kusema.
Imbe zaburi. Oh, kama ndama.
Linalofuata ni jambo la zawadi, kwa sababu nataka niende mbio sana. Sasa kama una zawadi, una kawimbo kenye utukufu wa Bwana, kwa sababu hawa wamevishana pete kanisani. Haleluya. Wamevishana pete wapi? Tafuta kawimbo kenye kautukufu fulani hivi, ili ukimpatia ile zawadi na Bwana anaenda. Haleluya. Haleluya. Tunachezaga tu. Amen.
Kwa hiyo unakachagua na kawimbo kako haraka sana. Nashukuru sana vijana wamewahi, wamejiwahi. Nataka haraka haraka sana. Haleluya. Wakati wetu tunakula muziki mzuri mzuri. DJ wangu piga muziki wakati unasubiri majina.
Katikati ya nchi anatawala, yeye amejivika utukufu.
Wewe ni ndugu, peleka tu jina lako pale. Tunamaliza haraka.
Anatawala.